Lista. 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 We Lista.
Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Hatia juu ya hatia, hatia. Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. La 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 la.
Wewe Mwinde, mjinga na nusu. Wewe muda wote sisi tunakutafuta, wewe uko wapi? Muda wote tunakutafuta, uko wapi?
Kucheza.
Wewe mtoto wewe, kila siku nakwambia njoo hapa.
Baba.
Nimesema njoo hapa. Hebu ina una akili. Sasa nilikwambia nitakunyuka. Njoo. Wewe mimi nakwambia. Wewe kwa nini unataka mimi?
Baba Mwinde, hebu mwache huyo.
Namwachaje huyu na wakati kafanya ujinga? Namwachaje na wakati kafanya ujinga?
Wewe uchungu wa kuzaa unaujua wewe? Nakuuliza uchungu wa kuzaa unaujua wewe?
Unazaa peke yako. Sisi tunazaa wote. Mwambie simuache mtoto mpaka leo nimkomeshe. Nini? Kwani nakwambia? Jamani. Jamani mke wangu. Jamani kwa mama. Jamani. Weka na wewe toka hapa. Mjinga na nusu. Jamani mama Mwinde. Mke wangu na nini sasa? Basi mama Mwinde jamani, nini tena? Mama Mwinde mke wangu. Una nini tumbo linauma? Jamani mama Mwinde. Mama Mwinde wewe. Basi mke wangu nitakununulia chipusi.
Basi sawa mume wangu, sasa una mishikaki ya kuku.
Mjinga nusu wewe. Amka!
45.
Ndio dada.
Nadhani wewe ndio uliyesafisha gari.
Ndio dada. Ndio dada.
Na leo asubuhi ulisafisha gari?
Ndio dada, mimi ndio nasafisha gari.
Sawa. Na ulipomaliza funguo uliweka wapi?
Funguo.
Anaotega mtego huwa hatakiwi kuutegua isipokuwa mhusika mwenyewe. Sasa sikia, naomba ufanye juu chini, utoke na useme nilikuagiza uende dukani. Baada ya dakika 15 ndio umerudi.
Lakini dada, mimi bado nina kazi.
45, naomba unisikilize mimi, usije ukakutwa na matatizo ambayo hata kuyatarajia. Umenielewa?
Ah, sawa dada. Funguo niliacha juu ya boneti, lakini niliitwa mara moja nje.
Una uhakika na unachoongea?
Hapana dada, sidhani.
Sikiliza 45. Najua moyoni mwako kuna ukweli, kwa kuwa macho yako yanaongea, lakini moyo wako hutaki kuongea.
Hapana dada, sidhani.
Hebu niambie ukweli, kuna mtu amekumonita eh?
Hapana dada.
Sikiliza 45. Ndugu akigombana, chukua jembe ukalime, na wakipatana, chukua unga wa kupetea mchele wapikie wale. Lakini unachokifanya wewe, upo pande mbili, yaani unacheza ngoma na kilio juu. Mara zote utaumia wewe, lakini ng'ombe huwaga akivunjika mguu harejei zizini, na wakati mwingine anachechemea, na akichoka kabisa analala porini. Umenielewa?
Ndiyo dada.
Sasa sikiliza, ukiendelea kuficha barafu kwenye koo, maumivu utayapata wewe. Nakutakia kazi njema. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli eh, kivuli cha Kanumba.
Kwanza kuna jambo nataka nishauri hapa.
Jambo gani mwanangu?
Nimepata wawekezaji, ila katika kupata hao wawekezaji kuna migongano kidogo baina yangu mimi na wenzangu, kwa sababu wale wawekezaji wanachukua 51%, halafu sisi kama kampuni tunachukua 49%.
Mwanangu, wewe ni nyingi 51% hii.
Ni kweli ni nyingi, lakini inatosha kabisa.
Hainatoshaje hiyo?
Lakini katika 49% hiyo, 29% ndio inalipa mishahara, alafu hiyo 20% ndio inabaki kwenye kampuni.
Sasa mwanangu, huoni kwamba asilimia wawekezaji wana tabia mishahara wanalipa wewe mwenyewe, wao hawalipi mishahara hiyo 49% watalipaje mishahara?
Ni kweli mishahara tunalipa sisi, lakini katika 49% hiyo, 29% ndio inalipa mishahara.
Huoni ndogo 20% wewe?
Baba, hiyo 20% sio ndogo, kwa sababu nimejaribu kucalculate ndani ya miaka miwili ya mkataba wao, hiyo 20% yani ukisha mkataba wao ndani ya hiyo miaka miwili tunaweza kujiendesha wenyewe kupitia hiyo 20%.
Mwambia.
Sijamwambia kwa sababu nilikuwa nasubiri nipate baraka kutoka kwako sasa niweze kuwafikishia hizo taarifa.
Basi mimi ni msafi. Mambo yote nimekuachia wewe mwenyewe. Mimi huwa napenda tu kuja hapa ofisini basi, kwa sababu nyumbani niko mbele na Roni, nashindwa kukaa vyangu, huwa nakuja kuja mara moja moja tu.
Kwanza nitangulize shukrani kwa hilo.
Vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Ya kutosha huko?
Ndio dada.
Taratibu jamani. Afu usisahau kuweka mabarafu mengine.
Kivuli, la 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 la, oh, kivuli.
Wifi,
Nakusikiliza.
Na siku nyingi sana sijasalimiana na wewe. Pole kwa hilo.
Nishapoa, wala usijali.
Lakini pia sikupata muda wa kusema asante kwa ile zawadi ulioniletea siku ile. Na sikuwahi kutarajia kwenye maisha yangu kama utanipa zawadi kama hiyo. Vipi lakini zawadi yangu umeipenda?
Linda, wewe ndio uliofanya haya?
Hapana, si mimi. Ni akili yangu ndio ilitaka nikupe zawadi. Ulionaje?
Mimi nilikupa zawadi kama wifi yangu, lakini ule ulikuwa ni mchezo tu. Lakini ghafla nikaona kitu kama kile.
Aha. Basi na mimi pia nimeamua nikupe zawadi. Je, unaitaka sasa hivi au baadaye?
Unamaanisha nini Linda?
Maana yangu ni hivi. Hii zawadi unahitaji kwa muda huu au kwa muda wa baadaye?
Ah, sawa tu. Ila naona ndo kwanza dakika 70.
Sijawaelewa. Sijaelewa kabisa. Kwa sababu nilichokijua mimi ndio kwanza dakika 30. Na maanisha kwenye mchezo lazima zitaongezwa dakika 120.
Em, nyamaza wewe kijakazi. Unapata wapi ujasiri wa kuongea wakati sisi tunazungumza? Na unawezaje kuongea wakati sisi tunaongea?
Na unajiamini vipi unaongea katikati ya mazungumzo nikiwa naongea mimi na wifi yangu?
Kuna siku nakumbuka nilishawahi kukwambia kama wachezaji wapo uwanjani na wamepewa dakika 90 na wametoka suluhu, alafu ukizingatia mchezo huo huo ni fainali, lazima ataongezewa dakika 30 mbele ili ziwe 120, ili mradi tu apatikane mshindi. Na maanisha kama wametoka suluhu alafu mchezo bado umeisha bila bila, lazima ataenda kwenye mkwaju wa penalti. Na maanisha ni
Kanichukulie maji ya kunywa ndani.
Maana mshindo kutumatuma.
Bwana kanichukulie maji huko.
Ndio mimi naanza kututoka huko bemu. Ah, bwana.
La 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba, kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. La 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 la, hatia juu ya hatia.
Kwanza hata sijui ukoje unanuka. Hebu sogea huko bwana.
Ehe. Alafu jamani nimekumbuka. Jana nilipokuwa hapa napiga mimi ukatokea wewe ukajidondosha ti. Wewe akakuuliza basi mke wangu nitakuletea chips. Wewe ukaja pale ukamalizia. Usisahau mishikaki.
Hizo dakika 70 ulizosema naona kama umekosea. Namaanisha hapo kuna kama dakika 30 mbele.
Oh, Lista, umeanza kuota mbaa katika nyumba yangu, si ndio?
Hapana dada.
Unaweza ukazungumza chochote unachojisikia sasa hivi. Fanya kilichokuleta na uondoke. Nadhani umenielewa. Ondoka na usisahau kuweka mabarafu mengine.
Maisha manyanyaso, madhalilisho, vilio, siri
Mama mroho wewe.
za kificho,
Sasa wewe varangati kama lile na baba yako unamjua, akikutia mkononi akunyuke. Wewe unadhani mimi bila kufanya vile ungeachiwa pale jana?
nani wa kusema mkweli ni nani?
Bila mimi kufanya vile baba yako asingekuachia. Yaani ni angekutandika kweli kweli. Hata hivyo nilimisi chips. Ndio maana nikacheza trick ile baba yako aniletee chips. Anaitaka chips yule bila kufanya chochote.
Ila mama wewe kweli mloko wewe kweli niamini hapo wewe mloko wewe.
Na wewe uwe makini kupuyanga kwako kucheza kwako huko. Siku atakuja kupiga mimi nakuacha hapo hadi uzimie.
Basi kiona hivyo nipendi.
Kwa hiyo ndo napita kuzurura makusudi ili mimi nionekane nakupenda kisa nakutetea. Endelea.
Ah, kwani kaka hayupo?
Sasa subiri siku nyingine atakupiga mpaka uzimie. Sitoki nje wala sifurukuti. Jibu hivyo hivyo.
Ila basi utanitetea eh?
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani? Atanionyesha nani? Ni nini na nani?
Lilian, amka. Lilian, amka rafiki yangu.
Ah, Kanumba,
Na pole sana rafiki yangu kwa kupitia wakati mgumu, lakini tambua, chuma huungua ndio hutengeneza chuma.
asante kwa kunifariji, kwa maana sina namna. Leo nilikuwa nafikiri labda ni siku yangu ya kuiaga dunia.
Bado bado Lilian, ila hongera kwa mfanano wa siku yako ya kuzaliwa.
Wow! Kumbe ni leo.
Ndiyo, ni leo, lakini mkifurahia ni kama mnakosea.
Eh? Tunakosea wapi?
Usichokijua ni kwamba siku yako ya kuzaliwa ndio siku ya mkataba wa mama yako, kufa au kupona, kwa kuwa ndio siku ambayo anaweka mkataba kwamba atakufa leo au la.
Ah, kumbe kuna mahali tunakosea.
Usiwaambie kuwa wanakosea, bali waelimishe juu ya makosa yao. Lilian, nilitegemea leo nitakukuta na kipenzi chako Chris.
Chris hayupo leo. Ila hata hivyo tuna safari ya kwenda kusaini mikataba.
Oh, kumbe waling'oa jino ili usiendelee kula nyama.
Eh? Nini?
Oh, amka Lilian, jikaze, toka nje, nenda kashiriki wanakoshiriki wenzako. Lilian.
Tutaonana baadaye Kanumba.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli kivuli cha Kanumba.
Mr. President, haiwezekani, haitowezekana hata kidogo. Eh? Yaani haiwezekani kabisa mwekezaji akapata 51%, sisi tukachukua 49%.
Tunaenda kufilisika, tunaenda kubankrupt bosi wangu.
Mr. Apple, mimi nahisi kuna kitu ambacho wewe hukifahamu kuhusu huu mkataba. Ni kweli wale jamaa wanachukua asilimia 51. Sisi tunabakiwa na asilimia 49. Lakini katika asilimia 49 hiyo sio ya kuidharau.
Mr. Chris, nisikilize. Nimekalkulate usiku mzima. Hakuna chochote ambacho kampuni inapata. Nimejaribu kufanya juu chini, hakuna. Ina maana tunaenda kufanya kazi ya hasara tu. Pesa yote watachukua wao na sisi tutabaki hatuna chochote.
Naomba unisikilize kwa umakini Mr. Apple. Tena unisikilize kwa umakini. Sawa? Huu mkataba inabidi tukausaini kwa uharaka sana.
Mzee Fufu. Mzee Fufu. Mzee Fufu. Sijui hatima ya kazi yangu mpaka sasa hivi. Maana Lili ameniita, inaonekana amekasirika sana.
Sasa wewe 45 Umefanyaje fanyaje? Hebu niambie sasa, imekuwaje?
Mzee Fufu, nilikuwa nasafisha gari. Nikatoka nje kidogo kwenda kuchukua sigara. Funguo nilikuwa nimeweka pale juu ya bonnet. Narudi funguo hamna.
Sasa wewe 45, huo ni uzembe na huo ni ujinga na nusu. Kila siku nakwambia lazima uwe na makini. Wewe kila siku ndio unaochukua funguo kwa dada kule, unakuja unasafisha gari, unamrudishia mwenyewe. Sasa leo ikawaje funguo ukaiacha kwenye boneti? Haya sasa, angalia lili hayo yaliyomtokea hayo. Unadhania atakuacha kweli?
Kwa sababu kuna makampuni mengine madogo madogo wanahitaji hii fursa. Sasa huu muda sio muda kukaa na kuzozana. Si tunaelewana?
Mr. Chris, sikiliza. Ni sawa kama wanatamani sawa, lakini hakuna tunachokipata. Sasa tunakubalije swali kama hilo? Alafu pamoja na hayo, nani anawalipa wafanyakazi?
Ni sisi tunalipa mishahara.
Sasa umeona? Hapo ndipo tunapoenda kuharibu. Kama wafanyakazi tunalipa sisi, ina maana sisi tutabakiwa na nini?
Mr. Apple. Mr. Apple. Nasisitiza, naomba unisikilize kwa umakini. Wawekezaji wanachukua asilimia 51. Sisi tunabakiwa na asilimia 49. Na kuhusu mishahara, asilimia 29 inalipa mishahara. Sisi tunabakiwa na asilimia 20. Ndani ya hii miaka miwili ya mkataba wao, ikiisha miaka miwili, kampuni itaweza kujiendesha yenyewe. Hivi fikiria, tutakuwa tupiga hatua kiasi gani?
Boss, ina maana umecalculate na umejua kweli inawezekana? Basi sawa, lakini kila nikipiga mahesabu naona kama tunaenda kufilisika. Ila kama kuna hicho kitu ambacho umekifikiria wewe, sawa, nimekuelewa.
Nimekalculate, nishajua kwamba hasi iko wapi, chanya iko wapi. Sawa. Kwanza nenda kwa G. Kamwambia aandae zile document. Sawa.
Basi sawa Mr. Chris, nimekuelewa. Shukrani boss.
Kazi njema.
Haya.
Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa.
Kwa Mzee Fufu, mpaka sasa hivi sijui hatima ya kibarua changu.
Sio kibarua tu. Ni ujinga, unaweza ukapotezwa hata huko mapolisi. Hawa ni mabosi na ni matajiri. Nisikilize bwana. Haya, je, kama pale ndani wangekuwa wametega kabomu, kangemlipukia yule dada wa watu? Ni wewe na mimi wote tunaenda kupotea polisi.
Kwa mzee Fufu mimi ndo kibarua ndo basi tena.
Wewe inabidi sasa hivi uwe mpole. Lakini ulichokifanya hata mimi sikukipenda. Angalia dada wa watu, mwili mzima ule umevimba vimba, mwili mzima. Sasa sijajua ndani mule umeweka wewe, sijui ameweka nani. Halafu wewe unaniambia unaacha kafungua. Mambo yako ya sigara sigara nilishakwambia. Sigara si nzuri. Haya, shauri yako sasa.
Asa.
Sasa wewe ulichokifanya ni mapenzi ya usera. Kuweka chumvi kwenye pera. Sasa haya, tusijikusanye kusanye saa hizi. Kila mtu aende kwenye kazi yake. Mimi najipumzisha huko kidogo. Sawa?
Sawa mzee.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi. Usiruhusu ukuu wako usogezwe.
Oh, dada. Hiyo nyimbo umeisikia wapi?
Hapana dada, nakusikiaga tu ukiimba. Na hii nyimbo nimejikuta tu nimeipenda. Na nikiimba najikuta mwenye amani na furaha pia.
Unajua kuimba mpaka mwisho?
Dada bwana, hapana. Nakumbuka hapa tu mwanzoni, sijui mwisho.
Unamjua aliyeimba?
Hapana dada.
Lakini kwa nini unanikosea sana?
Mimi tena dada?
Kila siku nakwambia unanikosea. Sasa unajua kinachofuata?
Hapana dada.
Kinachofuata ni kuchukua petroli na kumwaga kichwani kwako na kutia kiberiti. Hicho ndio kinachofuata.
Hapana dada, nisamehe kwa leo.
Unajua kosa lako?
Hapana.
Kosa lako kila siku nakwambia, sitaki nywele zako zikae wazi. Unajua maana nywele kukaa wazi?
Hapana dada.
Unanikosesha raha ndani ya nyumba yangu. Unanifanya nisiwe na amani. Unaziona hizi nywele? Hizi ni za bandia. Unamjua aliyosababisha nywele zangu zisiwepo kwa siku?
Hapana dada.
Sasa siku nikikuta kichwa wazi, nitakufanyia kama mimi nilivyofanyiwa, ili ujute kama mimi ninavyojuta. Umenielewa? Endelea na kazi.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli kivuli cha Kanumba, kivuli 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 cha Kanumba. La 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 la.
Unapapa nini huko juu?
Sasa mimi sinaweka hapa vizuri. Ili kamvua kakinyesha tukikaa hapa chini tusinyeshewe.
Alafu hapo juu kuna makopa yangu umeweka wapi?
Kwani makopa si haya? Makopa yenyewe haya yamechoka haya. Makopa ya siku zote hayo ndio uyakumbuke tena leo. Ah.
Alafu mwenzio leo nimeamka hata sijisikii vizuri.
Yaani wewe mama Mbwinde una matatizo sana wewe. Kawaida ya mjamzito lazima utasikia hapa panauma, huku kunafanya hivi. Hiyo ni kawaida ya mjamzito. Hiyo ni hali inabidi tu uizoee. Lakini wewe ukiumwa kidogo tu hapa mimi panauma, hapa pana. Hivyo uvumilie.
Sawa, alafu na kingine leo sijisikii vizuri sana yaani sitaki hata uende kazini. Nataka tushinde hapa nyumbani.
Haya. Hapo sasa unaendea kuchemka hapo. Hapo unaendea kuchemka hapo. Hivi wewe unamjua Lili na Chris wewe? Unataka mimi waende wale wakanifukuze kibarua changu kweli wewe?
Huyo Lili ndo nani?
Lili yani umjui wewe? Lili yani kapindi kamoja kule kazini ndo kabosi kangu. Kuna siku kananichechafya wewe, kananipiga na matusi wewe, na maneno kakali kama nini. Leo mimi Nisiende kazini. Kaka sisi atanifukuza.
Dunia ina visa jamaa. La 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 la. Nani wa kusema mkweli ni nani?
40 Ndio.
Baba wa kufikia, mama mlezi, wazazi wangu ni nani?
Sio mama.
Naam.
Samahani kwa kuhusisha na mambo ya familia yako.
Bila samahani bosi wangu.
Jana usiku kilitokea kitu gani?
Kwani ndani wamekwambiaje bosi wangu?
Hapana. Nimekuuliza wewe kama mwanaume. Ningemuuliza mzee Fufu, lakini mzee Fufu kama unavyojua hayupo. Naomba tu niambie jana usiku kilitokea nini?
Ni kweli bosi. Ila mimi zaidi ya kumtoa Dalinda ndani kumleta nje. Na hata hivyo nataka tumpeleke hospitali. Ila mzee Fufu alitoa wazo tukampa maziwa.
Kwanza poleni sana. 45. Mwanaume unapaswa umeze jiwe la moto na sura yako haupaswi kuimusa, ila maumivu ambayo utayapitia yatatoa majibu katika macho yako kutoa machozi. Baadaye Lilian kuna nguo atakupa, kwa sababu aliniambia kwamba hapaswi kuziona pale ndani. Sawa?
Sawa bosi.
Okay, kaendelee na majukumu yako.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa.
Sawa.
Hiyo haiwezekani.
Wewe bwana, mimi ndo nishakwambia leo hamna kwenda kazini. Kwanza mtoto leo anajisikia kukaa na baba yake, amkumbatie, anataka joto la baba yake leo. Kwa hiyo utajua mwenyewe unafanyaje. Ila kazini leo hamna kwenda.
Sasa wewe mama Mbwinde, mbona sasa unakuwa kama na matatizo eh? Hivi kweli mimi nikishinda hapa nyumbani nisipoenda kazini eh? Yule 45 kule si atachukua kibarua changu. Halafu pia kingine tutakula nini? Hawa watoto wanataka kwenda shule, hawa wengine wanataka kula, hawa wengine wanataka viatu, wanataka hayo mambo mimi nayatoa wapi? Wewe mwenyewe unahitaji kwenda kujifungua, zote zinahitaji ni pesa. Leo mimi tushinde tulale. Tulale tu usiku kucha. Hilo bwana halitawezekana.
Kwa hiyo nataka kuniambia hiyo siku moja ukikaa hapa nyumbani ndio hao watoto hawataenda shule, humu ndani hapaliki, si ndio?
Wewe hujui tu. Hujui tu masuala yangu ya kazi ni magumu sana ku. Haya bwana, nitalifikiria hilo. Hilo niache kwanza niendelee na kazi zangu. Manake wewe bwana wewe ukiamua mambo yako unaamua we.
Dunia ina visa jamaa, kumewaka dunia ina visa jamaa.
Unaamua we. Nenda, nimesema si nimekwambia uende basi nitalifikiria. Unadhani mimi nitakutoroka?
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia, mama mlezi, wazazi wangu ni nani?
Hii kweli dunia ina mambo jamani. Hawa watoto hawa mbona jamani mimi wananikoma?
Anawajua nani? Atanionyesha nani? Ni nini na nani? Lo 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 lo. Kivuli la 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 la. Oh, kivuli la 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 la. Kivuli.
Kulikoni?
Chris, kumbe wewe ni mwongo eh? Yaani mimi uliniambia tunaenda kusaini mikataba wiki ijayo, lakini umemchukua mkeo na mmeenda kusaini mikataba. Hivi unadhani mimi sihusiki kwenye mikataba, Chris? Unadhani mimi sihusiki kwenye mikataba?
Linda, huwezi kuitenganisha maji hususan yakiwa kwenye bakuli, kwamba haya maji yana rangi nyeupe, haya maji yana rangi ya bluu. Huwezi kuyatenganisha.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini, Chris? Kwa hiyo umemwona mkeo ni bora kuliko mimi, si ndio? Umemwona mkeo bora kuliko mimi?
Linda, acha kunichonganisha na mke wangu. Tambua yule atabaki kuwa mke wangu na wewe utabaki kuwa dada yangu. Linda,
Mimi nalijua hilo kama yule ni mkeo. Lakini makubaliano yetu hayakuwa hivyo.
Ilikuwa mimi na wewe tukasaini mkataba. Lakini wewe mkeo sijui amekupa nini mpaka umeamua kufanya hivi.
Umeamua kujitukana. Sikiliza, mimi ni kiranja. Kwa hiyo tuliza akili yako kuangalia mimi nitafanya nini. Sawa?
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani? Hatanionyesha nani? Ni nini na nani? Lo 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 lo. Kivuli.
Pole sana dada yangu. Hiyo ndio majukumu ya kazi jinsi yalivyo.
Asante, nimekuwa. Na pia asante kwa kunihurumia. Lakini nakuomba kitu kimoja. Usimwambie mtu yoyote kutokana na hii issue iliyokuwepo ndani. Maana itakuletea matatizo kati yako wewe na mimi pia. Usiseme kwa mtu yoyote, nakuomba.
Sijali. Unajua mimi ndio nimetana na mchongo.
Yaani hilo jina ulopewa na 45. 45 mchongo wapi?
Wewe. Unashtuka nini sasa? Hem, sogea hapa. Sogea hapa, hujanisikia? Unasahau kilichokuleta, si ndio? Hiyo tabia yako ya kufuatilia mambo ya watu itakuja kukutokea puani. Tena naomba uiache kabisa.
Namna mbona hamna chochote sister?
Hamna chochote? Na wakati mpaka mume wangu kakushuhudia kabisa. Alafu unasema hamna chochote? Sikiliza nikwambie. Kazi yako inalegalega. Na upo nje ya kazi. Unasahau kilichokuleta na kufuata mambo ya humu ndani. Unakuwa mbea sana.
Mimi nilikuwa napita tu, yaani sijasikia chochote kabisa.
Unajitia 45 na kati ya 45 ya mchongo. Hizo namba zako za kihuni naomba uzipeleke huko, sio ndani kwangu. Kuna maua huko nyuma yanakaukiana. Unaacha kufanya kilichokuleta, unafuata mambo ya umbea. Hem, nenda kamwagilizia maua.
Eh?
Nyau hujasikia?
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli eh, kivuli cha Kanumba.
Linda, kuna vitu vinaendelea humu ndani sivielewi kabisa.
Ushaanza. Sio vielewi. Yaani humu ndani ni kila kitu kieleweki.
Kumbe mpaka wewe unalifahamu hilo. Sasa wewe si ndio monitor, unashindwaje kunyamazisha kelele zinazoendelea?
Mimi ni monitor ndiye, lakini kuna kiranja mkuu ndani. Ushakuona wapi monitor akawa juu ya kiranja?
Sometimes inabidi iwe hivyo.
Kwa maanisha mimi niwe juu yako?
Hapana, sina maana hiyo.
Ila ulimaanisha nini?
Anyway, tuachane na hayo. Kwa sababu kitu ambacho mimi nilitaka nikimaanisha.
Ongea kama mwanaume.
Linda. Mbona kama unatamaa na vitu vya mbele?
Mimi sina tamaa wala sina tamaa na maisha yangu. Ila nakuangalia wewe Chris, mrithi wa mali, msimamizi wa kampuni. Unakaa kizobazoba unaendeshwa na mwanamke kijinga kijinga vile.
Close your mouth. Narudia tena. She is my wife. Lazima uwe na heshima.
Eti mke wako inabidi nimheshimu. Sawa, nitamheshimu.
endapo utakapokuwa street.
Tuachane na hayo. Nakusikiliza Monita.
Sasa sikia. Nimekaa nimechunguza the way Lili anavyoiendesha hii nyumba, lakini nimekuja kugundua kitu. Lili bado ni mtoto sana.
Ni mtoto. Unamaanisha nini?
Nakaa namsikia tu anaongea peke yake. Mara akianza tena kuita Kanumba Kanumba. Hivyo huoni kama ni mtoto? Kuna mtu ambaye anaweza kukaa na kuongea peke yake?
Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nataka nikwambie. Kumbe na wewe ulishakiona.
Na muda si mrefu tutamzoazoa, tutampeleka kaburi.
Sihitaji tena nikusikie ukiongea hivyo.
Siri, siri za kificho, haki iliyopotea, iliyopotea ya. Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani? Atanionyesha nani? Ni nini na nani? Lo, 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 lo.
Mzee Fufu.
Kivuli. La, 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 la. Oh, kivuli.
We mme wangu. Mzee Fufu.
Umeshaanza tena habari ya kusumbuana sumbuana. Una nini?
Hebu kanichukulie ubuyu wangu kwenye chanja pale uniletee.
Wewe bwana, wewe naye una matatizo. Wewe umetoka chooni tu. Kuingia kule ndani kuchukua ubuyu pia ni matatizo.
Nimekuambia kaniletee ubuyu wangu bwana.
Bwana naenda kuchukua. Mimi bwana nimeangalia kule kote kwenye kichanja kule juu juu huku uliko vicha vicha ubuyu hakuna ubuyu. Mimi bwana sijauona.
Kwa mimi chizi mpaka nikwambie ubuyu upo kwenye kichanja pale. Hebu kanichukulie bwana.
Sasa hakuna, mimi nifanyeje? Nimeangalia kule kote kwenye nani unakofichaga hakuna. Mimi nifanyeje? Nenda mwenyewe kauangalie bwana. Mimi pia nimechoka.
Naomba unisikilize kwa makini Lista. Tena unisikilize kwa masikio yako yote mawili. Leo sitaki jitokee makosa kama tuliofanya siku ile. Tutakapofika pale supermarket, kuna mdada atakuja na atakufurahia kama rafiki yake. Naomba umpe ushirikiano kama ndugu wako wa damu, na kitakachofanyika pale mtaondoka wote. Naomba tufanye kama tulivyokubaliana, isitokee makosa yoyote na ya aina yoyote. Nadhani umenielewa.
Sawa dada.
Kivuli.
Alafu wewe mzee unazeeka vibaya. Alafu sikiza nikwambie, mjumbe kaja hapa. Alichokisema ili tumbo naliona limeshakuwa kubwa. Tunatakiwa tuende hospitali tukaanze kliniki.
Sasa unajua miaka sasa hivi ina matatizo sana. Yaani huwezi kufanya kliniki mpaka uende na mume wako. Sasa si uende wewe mwenyewe.
Kwani hao madaktari machizi mpaka waniambie niende na wewe?
Halafu kingine, yaani mimi nikienda na wewe, wewe unalalamika kwamba wale kule wanakucheka. Sasa mimi nitaendaje huko? Na mimi pia naona aibu.
Ndio wananicheka, si kwa sababu wewe ni mzee.
Wewe, acha ujinga wako. Mimi mzee ningekutia mimba. Mzee ningekutia mimba.
Kwa vile tu mzee hazeeki maini, lakini wewe ni mzee.
Wewe, usione mimi ni mzee, mimi sio mzee, mimi ni kijana. Umeona nimeweka kitu. Sasa sikiliza. Hayo mambo swala mengine tena tukaongelee ndani. Huku nje sio kuzuri. Twende ndani tukaongelee.
Tangulia nakuja.
La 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 la. Oh, kivuli.
Twende huko.
La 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 la. Kivuli. Kivuli cha Kanumba. Kivuli. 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 Kivuli cha Kanumba.
Ipo sawa?
Tuko sawa mume wangu.
Dada wewe unasubiri nini tena?
Kuna vitu nachukua kama moja natoka.
Wife, vipi mbona umekaa huko?
Mimi nilijua tunatoka wawili, nilijisahau. Samahani mume wangu. Wewe toka unakaga huko au unashangaa shangaa nini?
Ningependa tutangulize sala ili safari iwe na baraka. Sawa mke wangu?
Ee Mwenyezi Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako tutakapoenda kuanza safari yetu. Tuweze kufika salama na tuweze kurudi salama. Utufunike na damu yako. Wote tuseme amina.
Amen. Mko sawa eh?
Mimi nimesema hapa yani haiwezekani. Eh? Hivi kweli mimi jamani kweli nisiende kazini kweli? Ah. Mpaka jua haka mama Mbwinde tayari kameshaanza kuzama hapa. Ah.
Nimekwambia hapa leo ung'oe mguu wako.
Yaani wewe hujui wewe. Wewe hujui wewe. Lile lindo la watu wakiibiwa kule mimi si nitafungwa kweli? Eh? Mama Mbwinde, hebu tumia akili. Tusipoenda kazini tutaishije kweli?
Yaani leo nataka tushinde hapa, familia yako yote nakuhitaji baba uwepo leo hapa. Yaani leo haung'oi mguu hapa kwenda popote.
Yaani wewe mama Mbwinde, mimi nakwambia kabisa. Mimi pale kazini mimi ndio kumanda baba. Eh? Yaani ulinzi wote utatetereka baba.
Kumanda ndo maana yake nini?
Hey, mama Mbwinde hujui kumanda. Yaani mimi kumanda mimi, Sterling makoti. Yaani ile oh ya tende ndio mimi sasa pale.
Mbwinde.
Abe!
Lete hiyo kamba.
Jamani. Jamani mama Mbwinde jamani. Tunafanyiana hivi kwa. Ah. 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 Yaani hapo unaharibu mama Mbwinde. Mama Mbwinde unaharibu wewe kibarua chako.
Yaani ndio nishakwambia hapa ule ung'oe mguu wako. Yaani hapa leo ung'oe mguu hapa.
Yaani kwa hiyo mimi mama Mbwinde mimi nisiende kazini kweli?
Ushamaliza, utoi mguu wako leo hapa.
Ndio umeamua hivi? Sawa, tutaona leo. Hakuna kutoka.
Nimekwambia ni hapa leo hamna kutoka. Baba yako kaenda wapi?
Yaani leo mama, baba kufanya vita fulani leo.
Njoo nikwambie mwanangu.
Chris, subiri basi. Chris, mume wangu, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini nakuuliza?
Hapana. Hili swala la Lista hakika sitolifumbia macho.
Kwa hiyo namaanisha unamthamini Lista kuliko mimi, si ndio?
Sina maana hiyo. Ila tambua yule ni mtoto wa watu. Sijui unanielewa?
Mtoto wa watu, si ndio? Je, mimi mtoto wa nyani?
Hebu niache.
Chris. Hey.
La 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 la. Oh, kivuli. La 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 la. Kivuli. Eh.
Kivuli cha Kanumba. Kivuli, kivuli, kivuli.
Linda, safari hii siwezi kukubali. Safari hii siwezi kukubali. Siwezi kukubali kuwa mwanaume alafu mwanaume suruali. Siwezi kukubali kuwa mwanaume alafu nashindwa kutimiza majukumu yangu kama mwanaume.
Oh, listen. I'm a monitor. So you have to be understand. Nini nasema? So unakuwa unalopoka tu.
Sister Linda, huu ni ujinga. Huu ni ujinga. Tazama. Lista iko wapi? Lista iko wapi? Natambua yule ni mtoto wa watu.
I know, I know, I know. But you have to relax. Mchezo bado mdogo sana. Na wachezaji ndio kwanza wapo warm up. Kwa nini unataka kuharibu?
Hapana. Siwezi kulifumbia macho hili.
Linda, naomba unisikilize. This is my house. You have to respect. If it's not possible, you can leave. Okay?
Fine.
La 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 la. Oh, kivuli. La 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 la. Kivuli. Kivuli cha Kanumba.
Umemsikia? Umemwelewa? Chris, do you understand it?
No! No!
Yes. Sorry. Simu mamangu anaumwa.
Sawa Moss. Nimepigiwa simu mamangu anaumwa. Kwa hiyo mimi ndo nimefanya mamako aumwe? Mimi ndo nimempa maradhi mamako?
Chris, acha kuongea na mtu hivyo. Kwa matatizo yako mwenyewe. Tena ukizingatia umesababisha wewe mwenyewe.
Sorry bro. Sawa, nimekusikia. Nitalifanyia kazi. Sawa?
Sawa, sawa. Nashukuru sana.
Ah, sawa.
Asante.
Oh, kivuli, kivuli cha Kanumba. La, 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 la.
Kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi haya mambo yamenifika kooni. Sina namna. Huyu binti lazima nimtoe.
Sasa unamtoaje? Ingali nyumbani anatambulika kwamba ni mfanyakazi.
Hiyo niachie mimi.
Basi sawa. Lakini unavyomwona yule binti atakubali kweli?
Yule binti hana kauli kwangu, wala hana maneno yoyote juu yangu. Na kuomba kabisa rafiki yangu, usiniangushe. Wewe cha kunisaidia, naomba ufike leo supermarket ya Lulula by saa 4 au saa 3. Na ukikutana naye naomba umpe ushirikiano kama mnajuana. Na kitakachoendelea naomba urudi naye kwako.
Nikirudi naye kwangu kinafuata nini baadaye? Lakini kwa nini unafanya hivyo?
Kinachoendelea, yule binti ana ujauzito. Tena huu ujauzito mimi nahisi ni wa mume wangu Chris.
Chris ndo kafanya hivyo?
Yaani naamini 100%. Na huu ujauzito Chris hajui chochote. Na laiti siku akija kujua, nimeiweka ndoa yangu katika matata na katika hatari kabisa.
Basi sawa.
Lista. Lista. We Lista. We Lista. Abe. No. Abasi.
Kivuli, la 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 la. Oh, kivuli, la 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 la. Kivuli, kivuli cha Kanumba.
Mr. Habari yako? Salama.
Salama.
Hapa Mr. Epo, kuna jambo linanichanganya sana. Tena linanitatiza. Hususan mke wangu Lilian anataka nikasaini naye mkataba. Na sister yangu Linda naye pia anahitaji nikasaini naye mkataba. Mpaka yani sielewi nailema nafanya.
Unajua nini Mr. Chris? Mimi nahitaji tu kukuuliza. Linda si mwanafamilia wenu?
Sawa, sijakataa, ni familia yangu.
Na je, yupo kwenye kamati ya kusaini mikataba?
Mr. Epo, juu ya hilo sidhani kama kuna asilimia kubwa sana yeye kusaini mkataba.
Sawa. Sasa na hii kampuni kwani inaendeshwa kwa kifamilia au baadhi ya watu wa familia?
Ni kweli. Sio kampuni ya kifamilia. Juu ya hilo sidhani kama naweza nikachukua dakika 2 kukuelezea kwamba kampuni ya vipi vipi, unaelewa kila kitu. Oh. Sikiliza Epo. Unajua kuna vitu viwili ukivichanganya kwa wakati mmoja huwezi kwenda navyo vyote. Lazima kimoja kitaenda, kingine kitabaki. Namaanisha hivi. Kazi ukichanganya na mapenzi, kuna kimoja wapo kitaenda, kingine kitafeli. Kwa sababu ina maana hapo inabidi niwe katika option ya kuchagua niende kwenye mapenzi au nishughulike na kazi.
Oh, hapo nimekuelewa. But what I think kwamba Mr. Chris, jua wewe ndio bosi. Na kama ni bosi lazima ujue wapi unasimamia. Kuangalia huyu ni ndugu yako na huyu ni mkeo. Lakini kikubwa inahitajika wewe uwe na maamuzi sahihi. Na hapo ndipo utakapojua kwamba nani sahihi na nani si sahihi. Mimi naona solution ni hiyo tu.
Nashukuru sana. Sasa alafu baadaye tukasema nataka tuende.
Wapi?
Nataka tuelekee airport. Wale jamaa nadhani muda si mrefu kutoka sasa hivi wanaripoti pale. Wale jamaa wa sukari. Basi kuhusu ile swala la sukari.
Basi sawa.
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 Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. Kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. La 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 la. Nani wa kusema mkweli ni nani?
Mimi naitwa Linda. Nafikiria tushe kuonana.
Kama nakukumbuka.
Sio kama unanikumbuka. Nakumbuka mara mwisho mimi kuonana na wewe ilikuwa ni supermarket. Na ulisalimiana vizuri sana na Lista.
Lista ile ndugu yangu.
Sawa. Sasa kama Lista ni ndugu yako na unafahamu fika kwamba anafanya kazi, yuko wapi?
Yule mimi nilimsalimia pale, mkapanda kwenye gari mkaondoka naye.
Sikiza dadangu, nakuheshimu sana na usitake kujua unaongea na nani, ila nataka kujua ni kwamba Lista yuko wapi?
Unachoshindwa kuelewa, mimi niliongea naye supermarket, nikamsalimia, mkapanda naye kwenye gari mkaondoka naye. Sasa unaniambia nini na sielewi na sijui.
Ni lazima ushinde kuelewa. Ila sasa nataka uniambie kwa nini mmeamua kumtorosha Lista?
Hata sielewi, sijui.
Sawa. Leo nimekuja na rangi hii. Ila tambua kesho nikirudi sitarudi na rangi hii tena hapa. Sawa dadangu?
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani?
Hello.
Atanionyesha nani?
Vipi kwema?
Ni nini na
Kwema, sisi tulifika salama, sijui nyie.
Huku si wazima. Beatrice.
Yule binti hapo yupo?
Yupo. Unamuona?
Kakaa tu.
Hebu mpe simu.
Haya.
Lisa. Dada. Mzima wa afya?
Eh. Hebu mrudishie mwenye simu yake. Ah, haya sawa.
Kwani kuna nini?
Hamna kitu. Ila naomba uwe naye makini sana.
Haya, sawa. Haya, bye.
Siri, siri za kificho, haki iliyopotea, iliyopotea ya.
Haya sawa.
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia au mama mlezi? Wazazi wangu ni nani? Anawajua nani? Hatanionyesha nani? Ni nini na nani? Lo, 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 lo. Kivuli la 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 la. Oh, kivuli la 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 la. Kivuli, kivuli cha Kanumba.
Mr.
Hongera bosi.
Asante sana.
Kivuli,
Habari yako?
Ah, safi.
Vipi wale jamaa walifikia wapi?
Ah, wale jamaa nimewapeleka. Tena nimewapeleka kwenye hoteli ambayo yenye hadhi ya nyota 5. Kwa kweli wamefurahi sana.
Oh. Na ndio maana mimi sina mashaka na wewe. Katika utendaji wako wa kazi, naona unafanya kazi kwa weledi vile inavyotakiwa.
Eh. Sawa sawa. Ah, ila bosi, kuna kitu fulani nimekifikiria. Tambua wafanyakazi wana miezi 3 hawakulipwa mishahara. Sasa liangalie hilo wakati wa kusaini mikataba, lisije likaja likatuchafulia. Maana unajua wafanyakazi tulionao, kila mtu yupo na akili yake. Kwa hiyo kama tutafanya mistake, tunaweza tukapoteza hata na masuala ya mkataba. Unajua wale jamaa wako straight sana. Kwa hiyo tuwe makini kwa hilo.
Ni kweli hicho unachokisema. Ila niko na wazo ambalo nilipata. Nilimfuata Hamisi Mwinjuma, mwana FA, yule naibu waziri wa michezo.
Ah, sasa hapo ndio umenielewesha vizuri. Uliposema Hamisi Mwinjuma, nikajua hawa wakina Hamisi Mwinjuma tu. Kumbe ni yule naibu waziri wa michezo. Hapo sawa, eh?
Na dhumuni la kumfuata ili anikopeshe milioni 500.
Milioni 500.
Yeah. Ili tuwezeshe kusave haya matatizo madogo madogo ambayo yapo.
Sawa, lakini sidhani kama atakupa pasipokuwa na kitu chochote cha dhamana. Uliwaza nini hapo?
kivuli cha Kanumba.
Lilian mwanangu, unayaonaje maisha yako ya ndoa tangu umeianza ndoa yako?
Maisha sio mazuri sana na wala sio mabaya sana. Mungu mwenyewe tu ndo anasaidia.
Unamaanisha nini Lilian? Kuna changamoto yoyote katika ndoa yako?
Kama unavyofahamu mama, changamoto katika ndoa hazikosekani.
Nimekuza.
Umekuza ndio mama.
Ehe. Mbona kila nikikutazama na kuona kama uko after money?
Mama bwana, inawezekana wewe mwenyewe ndio umenielea katika misingi ya kupenda hela.
Ndio maana wanasema vya kurithi vinazidi. Inaonekana wewe unaijua pesa sana kuliko hata mimi mwalimu wako.
Tuachane na hayo mama. Mimi kuna vitu vinanichanganya sana. Tena vinanivuruga akili yangu. Wakati mwingine sijui hata nifanye nini.
Vitu gani hivyo Lilian?
Kuhusiana na Chris.
Kafanyaje?
Ameenda kusaini mkataba pasipo na mimi kunishirikisha.
Oh. Yule ni mwanaume. Na mwanaume siku zote ana mambo mengi. Huenda akapitiwa tu. Lakini akitulia atakushirikisha.
Hapana mama, wewe hujui tu. Tena mimi nahisi katika mali zao kuna chembechembe za mali zangu.
Unasemaje wewe? Lili, umewaza nini mpaka kusema hivyo?
Yaani mama ni hivyo tu, yaani nahisi hivyo. Yaani nahisi hivyo kabisa.
Huwezi kuhisi kitu bila sababu. Yaani lazima kutakuwa kuna sababu mpaka hiyo inapelekea wewe kuhisi. Kitu gani hicho ambacho kinakusumbua mpaka unafikiria hivi?
Nahisi hivi kwa sababu Chris anatamani sana kunishirikisha katika mikataba yake.
Mikataba?
Oh, mama.
Hicho kitu nilikifikiria kabla ya kumfuata yeye. Na majibu ambayo yalikuja moja kwa moja katika kichwa changu kwamba nitampatia ile hati ya kampuni ili ikae kwake kama dhamana.
Hati ya kampuni. Na labda ulipanga kwa miezi mingapi kumlipa deni lako?
Niliongea naye, nilimwambia ndani ya miezi 3.
Mr. Chris, ili swala hebu liangalie mara mbili. Miezi 3 ni michache mno. Mimi nafikiria hebu patana naye kuanzia miezi 6 kwenda mbele. Kidogo tunaweza akatupa gepo la kujichanga changa na kuweza kurudisha hiyo pesa. Bila hivyo tunaweza tukafilisi, yani tunaweza tukaharibu kila kitu. Lakini pia tufanye kwa haraka kidogo ili wale jamaa watakaposema siku wanakuja kusaini mkataba. Lakini pia ujue kabla hawakusaini mkataba lazima walete wapelelezi wao wajue kampuni yetu inaendeshwa vipi. Kwa hiyo tulifanya chap kwa haraka kuwalipa hawa watu na kila kitu tusawazishe, kila kitu kiwe clear. And then we can be successful.
Kuhusu hilo halina shida. Halina shida kwa sababu hatujakurupuka kufikiria mawazo hayo.
Sawa bosi, mimi nakusikiliza wewe na pia bado nakuombea ili mradi tufanikiwe.
Ila kuna jambo lingine. Japo lipo nje ya kampuni, yani halipo kiofisi, lakini sina budi kukuambia kama ndugu yangu. Pale nyumbani nadhani unamfahamu yule Lista.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu. Ujambo?
Sijambo. He, wifi. Yaani umekaa na mgeni muda wote, hujamletea hata kinywaji?
Huyu mama yangu tunaweza na wenyewe. Kaja hapa nimemuuliza unataka nini, kasema hataki chochote.
Hata kama ni mama lakini. Si unamjua yeye mwenyewe vizuri kabisa. Unajua mama yangu mimi nimekaa naye nyumbani anajua yeye anapenda hichi na nini hichi. Kwani usingemletea?
Utamuweza huyu. Tulikuwa tu tuna maongezi ya kawaida hapa ndo haya.
Sasa nisikilize. Mimi nikaenda kumchukulia mama kinywaji, sikuletei.
Hey, wifi.
Ngoja niende kutajua na roho mbaya hapa.
Sawa, mimi sina kujua wewe na roho mbaya.
Ana masiara sana wifi yako.
Ana masiara ndio, lakini si unajua mambo ya mawifi. Yaani wana midomo kuliko kitu kingine. Tena sija akanisikia, patakuwa hapa chimbiki hapa.
Wewe mwenyewe umepoa.
Mama, mimi kama unavyojua, sipendagi ugomvi sana wala
Sawa, karibu.
Asante, ubarikiwe sana mwanangu.
Wifi, kwa hiyo ndio hujaniletea kweli?
Mimi si nilikwambia wakati nainuka kwamba sikuletei na sijaleta kweli.
Roho yako unaionyesha mpaka mbele ya mama yangu.
Hamna wifi, mzoe.
Napenda utani wako na wifi yako. Inaonekana mnaelewana sana.
Huyu kivuruge.
Nishakuwa kivuruge tena.
Haya bwana mama, karibu.
Karibia karibia.
Mfanyakazi wangu. Ila pia kuna Lista wa nguo nyeusi.
Mr. Chris, Lista wa nguo nyeusi? Mimi nafahamu Lista ni Lista tu. Sasa huoni kama hapo kwako kutakuwa labda kuna masuala ya Lista wa nguo nyeusi ndio ikoje?
Sitaki kuamini kwamba hiki nilichokuambia ndio kinapelekea mpaka umecheka. Kwa sababu unanipa option mbili za kufikiria kwamba kicheko chako kinamaanisha nini. Kwa sababu ile mimi ni bahari yangu. Kwa najua samaki ambao wanapatikana mle ndani. Na najua samaki mpya yeyote akiingia najua. Kwa hiyo mimi kukuambia kwamba kuna Lista nguo nyeusi, naomba unielewe. Mimi ni mtu mzima.
Samahani sana bosi wangu. Ila nilichokuwa nikifikiria ni kitu kimoja, kwamba huyu Lista wa nguo nyeusi, mimi nafikiria kama kuna mambo ya tende shamba.
Kivuli la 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 la, oh kivuli